Kila tunapokutana waungwana huwa tunakumbushana ili sote kwa pamoja tuweze kuwa kitu kimoja. Hivyo ningependa nichukue fursa hii kusisitiza jambo lingine la msingi ambalo ni maadili kwa viongozi, wadau wa mpira na wanamichezo wote nchini. Nimesikia kumeibuka tabia ya vitendo vya ukiukwaji wa maadili kwa baadhi ya viongozi na wadau wa mpira kutoheshimu viongozi na mamlaka zinazosimamia mpira. Vitendo hivyo si vya kiungwana na havikubaliki hata kidogo, na nisingependa kuona nyakati zangu vitendo hivyo vinaibuka, na ninapenda kutumia hadhara hii kuvikemea kwa msisitizo, na pia ninawaonya wale wote ambao wana tabia zinazoashiria ukiukwaji wa maadili kuacha mara moja. Naomba muache mara moja. Ninaomba muache mara moja. Tusipokuwa na maadili sisi kama viongozi, hata wanamichezo wetu wachezaji hawatakuwa na maadili. Mpira wa miguu uko kwenye level, uko kwenye piki. Tusipokuwa na maadili, mpira wa miguu utashuka. Na michezo yote hii inaangalia kwanza mpira wa miguu. Michezo yote kwanza mpira. Kwa hiyo niwaombe tuongeze maadili. Wenzetu wanafanikiwa katika mataifa yaliyoendelea kwa sababu ya maadili. Hawajali aina ya mchezaji. Ninakumbuka wakati fulani Beckham yule mchezaji wa Uingereza alikuwa akichezea Manchester United, akiwa kwenye piki nzuri, lakini alionyesha utovu wa nidhamu, aliondolewa kwenye klabu. Kwa hiyo niwaombe sana tuongeze maadili ili wachezaji wetu wawe na maadili na ili tuweze kupiga hatua kimataifa. Ni lazima tujipange katika kupiga hatua kimataifa. Kupiga hatua kimataifa kunahitaji pia maadili na nidhamu. Kwa hiyo niwaombe hili liwe ni msingi wetu na tutoke nalo siku ya leo. Ndugu zangu, soka letu sasa limefikia mahali pazuri sana ambapo tunaelekea kwenda kwenye kucheza soka la kulipwa la kimataifa na kuingia kwenye ushindani wa dunia, kwa kuwa nchi yetu inaendelea kuimarika, kutambulika na kufanya vizuri katika anga za michezo duniani. Ikumbukwe mwaka 2018 tulibadilisha sheria za Baraza la Michezo Tanzania ili kurasimisha rasmi michezo ya kulipwa nchini, sports professionalism. Hii ni hatua kubwa ambayo serikali ilikuwa inalenga kuhakikisha michezo inakuwa biashara kwa kuwapatia vijana ajira kupitia vipaji vyao kwenye michezo. Tunafurahi kuona kuwa sasa michezo iliyo mingi imebadilisha taratibu zake kuelekea kwenye michezo ya kulipwa. Hivi pamoja na nia hiyo njema ya serikali, ninatoa tahadhari kwamba michezo ya kulipwa sio lele mama, kwani tunalazimika tubadili utamaduni wetu wa kuto kuheshimiana na kutofuata misingi ya utawala bora na maadili ya michezo. Viongozi wengi hata wachezaji wamekuwa mafundi wa kutozingatia maadili, kanuni, sheria na taratibu za nchi na michezo yenyewe. Lakini kuelekea kwenye hili, ninatambua kwamba sisi kama wizara tuko tayari kufanya mapitio ya kanuni zetu ili kutoa fursa za kiuwekezaji kwenye mpira wa miguu, hasa kwa wale ambao ni wamiliki wa share nyingi katika vilabu mbalimbali. Tuko tayari kama wizara tutafanya mapitio ili kama kufanya hivyo kutasaidia kunyanyua michezo zaidi. Ninaviagiza vyama vyote vya michezo kubadilisha sheria zake ama kuanzisha kanuni bora za maadili ya michezo husika. Tumechoka kuona malumbano ya muda mwingi ukipotezwa kwenye mambo ya kinidhamu na mambo ya kutofuata taratibu za utawala bora. Hivyo vyama vyote vihakikishe vinachukua hatua kali za kinidhamu kwa wote wanaokiuka tena kwa makusudi, hali ya kuwa wakijua kuwa michezo ina kanuni na taratibu zake. Ninawatakia mzidishe na wanataka mzidishe ukali, maana hata sisi serikalini tutakuwa wakali sana kwenye kuvisimamia vyama kufuata utaratibu, kwani nchi za wenzetu zinaendelea katika michezo, zimefaulu sana katika eneo hili la uzingatiaji wa usimamizi wa maadili, usimamizi wa sheria, usimamizi wa kanuni na usimamiaji wa taratibu zinazosimamia michezo.